Somo la leo linasema msaada wa Mungu katika mazingira ya kuanza mwaka wa 2023. Haleluya. Msaada wa Mungu katika mazingira ya kuanza mwaka. Kitu cha kwanza nataka niongee, na hili neno litakusaidia. Sikiliza hili neno kabla hujatoka hapa. Haleluya.
Amen.
Siku zote Mungu huwa hamtupi mtu aliyoitwa kwa jina lake.
God.
Haleluya.
Amen.
Siku zote ni nature ya Mungu.
Always.
Hawezi kumtupa mtu aliyeitwa kwa jina lake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kama wewe umeokoka na umeitwa kwa jina la Bwana, kuna mazingira ambayo Mungu huwa anatoa msaada special kwa sababu ya watu walioitwa kwa jina lake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwaka wa 2023 watu wengi sana wameingia mwaka huu, bado kuna vitu fulani hivi havikwenda sawa 2022. Na neno hili la leo linataka likutie moyo kwamba Mungu hajamaliza kazi. Bado kuna msaada wa Mungu ambao pia ulipoingia 2023 kama season mpya, kuna msaada special wa Mungu ambao upo kwa sababu mioyo ya watu imebeba. Lakini nataka nikuambie kwamba hata kama kuna vitu havikwenda sawa 2023, 2022, sorry. Nataka nikuhakikishie kwamba 2023 kuna msaada special kwa wale walioitwa kwa jina lake. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunapoongelea kwamba Mungu hawezi kumtupa aliyeitwa kwa jina lake,
When we talk about that God will not forsake him who is called by his name,
inakupatia uhakika kwamba yeyote aliyeitwa kwa jina la Bwana ana special msaada ambao Mungu huwa anaachilia kwa sababu ya watu wa namna hii. Ukisoma kitabu cha Mambo ya Nyakati 7:14, usisome, kinasema hivi: ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakinyenyekea na kutubu, mimi Mungu nitawasamea. Anasema nini? Na kariri andiko, nitawasikia. Haleluya. Nitawasamea, nitawasikia. Kwa hiyo Mambo ya Nyakati nasema ikiwa watu wangu walio. Kwa hiyo sio kila mtu ana qualify kupata msaada huu, isipokuwa ni wale walioitwa kwa jina la Bwana. Wanani? Waliokombolewa kwa damu ya mwana kondoo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna msaada wa watu kama hawa ambao mbingu inakuwa inaandaa kwa sababu yao. Nakwambia ukweli, kila mtu anaweza kuwa mtu wa Mungu, lakini sio kila mtu anaweza kuwa mwana wa Mungu. Huu msaada unatolewa kwa wale ambao ni wana. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, sikiliza, wakinyenyekea na kutubu, mimi nitasikia. Ukiendelea nasema kwamba nitaweka jina langu kwenye nyumba zao. Kwa hiyo ni msaada wa wale walioitwa kwa jina lake. Wakina nani? Waliokombolewa kwa damu ya mwana kondoo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunapoingia 2023 mambo hayajawa sawa vile tulivyotarajia 2022. Lakini nataka nikwambie kwamba Biblia imeachilia uhakika wa mtu aliyeitwa kwa jina la Bwana kupata msaada wa kipekee kutoka kwa serikali ya mbinguni. Ukisoma kitabu cha Nabii Isaya ile sura ya kwanza mstari wa kwanza, sitasoma, andika tu.
when we read the book,
Inasema hivi:
it says this.
Roho ya Bwana hii juu yangu, maana Bwana amenituma kuja kuhubiria wanyenyekevu habari njema. Amenituma kuja kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka siku ya uhuru wao. Sikiliza, kutangaza mwaka wa Bwana ulio. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Yesu hawezi kusema haya maneno bure.
Now Jesus
Anajua kabisa kuna watu ambao mioyo yao imejaa, mioyo yao imebeba. Pesa haiwezi kuondoa hicho kilicho moyoni, umaarufu hauwezi. Kuna mazingira ambayo ni Mungu peke yake anatakiwa kuachilia msaada ili uwe huru. Bwana asifiwe sana. Na Yesu anapoongea maneno kama haya, msaada wa kwanza unaotolewa ni kwa wale walioitwa kwa jina lake. Kwa hiyo anaposema kwamba ni mwaka wa Bwana uliokubaliwa, hatani, anakupatia uhakika kwamba 2023 ni mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
is not joking. Is
Kuna wengine wanataka papers, wengine wanataka ndugu zao waje kutoka Afrika, wengine wana mahitaji tofauti tofauti hapa ya rohoni na mwilini. Bwana asifiwe sana. Sasa Yesu anasema kuna mioyo ya watu imebeba. Haleluya. Kuna mioyo ya watu imebeba. Sasa yeye anakuja kuganga. Ndio maana nawaambiaga watu faraja za wanadamu zina mipaka.
Ni faraja za Mungu tu ndo hazina mipaka, ni za milele. Wanadamu hawana huruma, hata kwenye matanga wanataka kula. Mtu amekufa lakini wanataka kula.
Somebody has died, but they want to eat.
Kama nafikiri nakutania, subiri siku ya kusambaza msiba, ni wenye waliaji watakuja.
If you think
Mimi nilikuwa nafikiria kukiwa na msiba hakuna haja ya kupika, lakini kama kuna sehemu ya kula kwenye msiba, vinywaji vya kila aina, na hapo bado siku ya kusambaza msiba.
in the funeral,
Haleluya! Lakini utakuta yule aliyofiwa hali yuko ndani ana huzuni kubwa, kwa sababu hakuna mtu anaweza kubeba roho kama aliyefiwa. Mnaelewa mhubiri ninaohubiri? Hakuna mtu aliyefiwa na ame ama mtoto ukaenda kukuta anakula, always analia. Nenda nje, meza zimepangwa, wazee wa mji wale, wazee wetu wale, grandpa wanacheza karata kule, vinywaji viko pale.
when you go outside, they have drinks.
Kwa sababu gani? Hawawezi kubeba moyo kama waliyefiwa. Anayeweza kubeba huyo moyo ni Yesu peke yake. Pigia Bwana makofi. Ndio maana anasema nimekuja kuwaganga waliovunjika moyo. Unampatia mtu shida yako, unamwambia nataka unisaidie kuomba, niko na mtu nataka aje kutoka Afrika, wengine ni makaratasi, wengine labda ni financial, wengine ni nini. Anakuambia tutakuombea ndugu, hizo tutakuombea ni hapo hapo. Akikupatia mgongo watu, unakwambia kweli watu hawaombi. Na hii language ya Afrika kwamba tuko pamoja, tuko pamoja kiroho, hata kama kimwili tuko mbali. Hii language is very bad, inalemaza watu. Acha nikwambie, kimwili hamko pamoja, kiroho hamko pamoja. Anayeweza kuwa pamoja na wewe kiroho ni Yesu peke yake. Wanadamu wanajaribu jaribu tu, hata mchungaji anajaribu jaribu. Kwa hiyo anaposema kuna msaada na ni mwaka wa Bwana uliokubaliwa, Yesu hatanii.
Jesus is not.
Yuko hapa kuweka ushuhuda kwenye midomo yako kwamba msaada kwa wale walioitwa kwa jina lake unakuwa pale special. Bwana asifiwe sana.